Mmekwenda Malawi na mlijiandikisha kwa idara yetu ya wanachama wote, matawi yote yale yote, nyie mtakuwa mshapata zile access za kukaa pale VIPB ambao kumekuwa reserved. Wale matawi ambao mmekwenda Malawi, moja katika favor ambayo uongozi umefikiria ni kutenga siti maalum za VIPB. Mmeteseka sana ndugu zanguni, mmeteseka sana. Malawi Lilongwe ni mbali, siku tatu kwenda siku tatu kurudi, sita, yaani wiki nzima uko na lami, alafu unafikiria tu wiki nzima uchizi uchizi uchizi, yaani inaumiza. Kwa hiyo tukasema wakati tukienda kutengeneza comeback ya kibabe pale Benjamin Mkapa, ambao mmekwenda Malawi, nafikiri orodha yenu ipo kwa mkurugenzi wa wanachama, nyie mtakuwa mna eneo mmetengewa pale la VIPB, mje pale siku hiyo mweke miguu juu, mna enjoy sasa boy, na mnawasimulia wenzenu mlichokipitia Malawi. Haya, karibu ndugu yangu Jadu.
Asante. Mimi na maswali mawili sana.
Karibu.
La kwanza ni kwenye upande wa ulinzi na usalama. Tunafahamu ni mechi ambayo itakuwa na watu wengi, lakini kwenye wengi kuna ambao pia hawana ustaarabu. Je, mmekwisha anza kuplani kama mmekwisha plani mpango kazi ambao utawaruhusu mashabiki kuingia uwanjani kwa staha, lakini pia kama kuna ambao wamekwisha nunua tiketi mara baada ya kutangaza viingilio, kama wapo hawa mnawalifanya vipi pia kwa kuhakikisha?
Ya, swali zuri umeuliza. Kwanza mpaka tumekuja kutangaza, maana yake taratibu zote za kiusalama tumeshaanza kuzifanyia kazi. Tushapata mchoro jinsi utakavyoingia, na mechi ambazo huwa zina watu wengi pale Young Africa zote tunajitahidi sana kwenye mpangilio wa watu kuingia uwanjani kwenye yale mageti makubwa. Lakini pia ombi langu kwa wanayanga ni kuwahi. Unavyowahi maana yake unawahi kukwepa ule usumbufu na kuingia uwanjani. Kwa hiyo tukiwahi mapema, ikifika labda saa 9, inshallah saa 10 uwanja umejaa, maana yake tutafunga mageti, tutatangazia watu nani uwanja umejaa, tukaangalie majumbani. Kwa hiyo namba moja, tumeshafanya jukumu letu na tunaendelea kulifanya, taratibu zote za kiusalama za watu kuingia. Namba mbili ni kuwaomba wanayanga wenyewe kuwahi. Njoo umependeza pale na jezi yako ya Yanga, njoo umependeza pale vizuri, unawahi mapema, unaketi kwenye nafasi yako, unasubiri burudani. Kwa haya mawili yakienda sambamba, panakuwa hapana purukushani. Shida ni kwamba kundi la watu 40,000 wakaja uwanjani saa 10, mechi saa 11. Hapo ndo panakuwa pana mtihani. Watu 40,000 kama wameambiana hivi wanakuja wote getini saa 10. Lakini tukiwahi mapema, maana yake tuna nafasi ya kuujaza uwanja mapema, na ndio maana mimi natamani yani ule muda wa warm up timu ilikuwa inaingia ni saa 9 si ndio? Timu inawasili pale, timu tuipokee sisi, waone kabisa leo hapa hakuna discussion nyingine. Yaani tena mimi natamani, nilisahau, bwana nikumbusha Jado. Moja katika jukumu letu wana Yanga siku ya Jumamosi, wachezaji wanatakiwa wafeel kwa nini sisi tuko Benjamin Mkapa. Wanatakiwa wafeel hilo jambo. Tunataka goli Benjamin Mkapa, tunapata kona, mtu anakwenda kupiga kona anatembea, pelekeni moto. Unaelewa sijui? Tunataka matokeo. Tunataka tusimame nyuma ya timu yetu. Wachezaji wajue kwa nini tuko pale. Tunataka waende kwenye tempo ya juu ya kutafuta matokeo. Mwalimu kashawaandalia mpango, kashawapa. Tunaamini kwenye uzoefu wao, tunaamini kwenye quality yao. Wakifeel uwepo wa mashabiki viwanjani, sisi tunakwenda group stage asubuhi na mapema. Wakifeel ile joto kwamba leo wana Yanga wameitika, wamekuja. Wana Yanga wamekuja na wanataka leo tuende makundi. Hii aibu nani anaitaka hii aibu? Ya kubaki hapa? Hii aibu mbaya hii. Hatua ya awali. Mwenyezi Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu, mimi haki ya Mungu unajua nikilala hivi naona kiza. Yanga unaishije haupo group stage? Na una mechi ya nyumbani ya kupindua matokeo. Takuwa wana Yanga tumekubali jambo la kuwa dhaifu. Tuna uwezo wa kupambana kuanzia leo. Ndio maana nasema kuanzia leo, kama kuna mitego tutegue. Kuanzia leo katika kila tawi. Hatuwezi kukubali aibu kama hii bwana. Mechi ya nyumbani dhidi ya Silver Striker ya Malawi, Yanga inakuwa tunaishia pale, hatuendi. Football inaweza katokea lolote, ndio maana tuombee itokee hilo jambo. Itakuwa jambo baya na historia mbaya kwa klabu yetu. Kulidhibiti hili ni sisi kuinuka kwa pamoja, kusema bana tumezima. Tena mimi niwaambie sasa hivi, wewe usiongee na mtu yoyote, kwa sababu unayeongea naye hana nia njema na wewe. Asitokee mtu hapa akataka kushauri, asikushauri mtu yoyote kuhusu Yanga yako sasa hivi.
Mwambie bwana, mimi na wewe tutaongea Jumapili au Jumatatu. Sasa hivi mpango kazi ni Yanga iende makundi. Halas. Hakuna story nyingine kwenye vichwa vya wana Yanga sasa hivi. Na ombi letu viongozi tushapokea. Yaani asubuhi tukutane Benjamin Mkapa pale. Kama una mke unataka nyumbani umwache, muage, mwambie naenda kuipeleka Yanga makundi leo. Uelewi mbebe, njoo naye. Mbe twende leo kaone Yanga inavyoingia makundi ya group stage. Sisi tunakwenda wana Yanga wenyewe kuipeleka timu yetu. Hii club kubwa zaidi ya miaka 90, tukiwa na nguvu hii ya pamoja tukasema tunaendelea ile mechi. Mimi nawahakikishia wanangu, Mungu atakuwa upande wetu na tutapindua ile meza asubuhi na mapema tu. Lakini kwanza tuonyeshe sisi tumeitikia na tunataka kupindua kweli hii meza. Yaani haianzii kwa Max, inaanzia kwetu kama shabiki wa Yanga. Imekuuma juzi ulivyofungwa, ndio. Watu wamekubeza mtandaoni, ndio. Watu wamekuja kugongea asubuhi kusema, ndio. Umejisikia vibaya, ndio. Jumamosi yuko pale. Watu leo kujisikia nafasi ya upekee ya kupindua hiyo hali ni Jumamosi. Usimwachie mwenzako hiyo kazi wakati tulikuwa tunacheka tulicheka wote. Kwa hiyo usimwachie mwenzio kazi ya kuja kupambana pale Benjamin Mkapa. Njoo naye. Tukishajaa pale vizuri pale, wale wa player wakati wanaingia kufanya warm up, tunashangilia. Yes, namkumbuka Pacome nani mambo ya Waarabu BELOUZIDAD. Kabisa, yani tumekaa tunataka tushinde. Swali la pili ulizaje?
Kama kuna watu wananunua tiketi.
Walionunua ticket. Swali zuri.